Kumbandua gavana wa Meru Kawira Mwangaza inajadiliwa katika bunge la Seneti na itaendelea kwa siku mbili hadi kura zitakapopigwa hapo kesho. Kawira Mwangaza anakabiliwa na madai ya makosa 15 kama walivyopiga kura madiwani wake kumbandua wiki mbili zilizopita. Mwangaza anawakilishwa na mwanasheria Elisha Ongoya. Hebu sasa tusikilize maoni ya wakazi wa Meru kuhusu mchakato wa kumbandua Kawira Mwangaza kutoka afisini.
Kimathi, ningeomba Senate yetu leo wakati mnaanza kusikiza evidence ile ambayo imeletwa na County Assembly na defense ambayo imeletwa na County Executive, muweke demokrasia ikiwa kipao mbele, kwa sababu mswada vile ninavyouona ni kwamba unahujumu demokrasia, kwa sababu wale political elite na the elite hapa Meru ndio wameungana pamoja wakafanya conspiracy na members of the county assembly ndio waweze kutoa gavana ambaye alichaguliwa kwa wingi wa kura na wananchi. Kwa hivyo ningetaka Senate muiangalie yale mambo yameletwa hapo mbele kwenu na muweze kuchukua hatua ya kumrudisha gavana wa Meru katika kazi yake, aendelee kufanyia wananchi kazi, kwa sababu wananchi wenyewe wale wa mashinani hawana shinda na gavana wao. Wananchi wale walimpigia kura hawana shinda na gavana wao. Kwa hivyo Senate siku ya leo mko kwa mtihani kubwa sana. Tuone kama nyinyi mtasikiza wale political elites wale wanataka kuharibu county, ama mtasikiza mamia ya watu ambao walichagua Gavana Kawira na ambao wanataka Gavana Kawira aendelee kuwafanyia kazi hapa mashinani, hasa kwa ile mwito wa rais wetu wa bottom up economy, kwa sababu yeye ni mtu wa mashinani na hawa viongozi wa kisiasa hasa wale wanataka viti 2022 wanaona Gavana Kawira Mwangaza akipatiwa nafasi afanye kazi usiku na mchana vile anafanya, hawataweza kumshinda mwaka wa 2022. Kwa hivyo Senate, msiingizwe kwa siasa ya sasa, ile siasa iliyopita ama siasa ambayo inapangwa ya 2022. Matarajio yangu ni kwamba Senate itasikiza pande zote mbili na itasikiza kwa uwazi bila kupendelea wakati wa pande yoyote, na wakisikiza hivyo, matarajio yangu ni kwamba Gavana Kawira Mwangaza atapata ushindi katika Seneti na kutoka hapo akuje aendelee kufanya kazi.
Yes, majina yangu kamili naitwa James, nimetoka hapa municipality ya youth leader in Meru County. Ningeomba seneti yetu iweze kutupilia maneno, gavana wetu aweze kurudi hapa Meru aweze kufanyia mwananchi kazi. Juu sisi tukua mayouth mahali hapa, hakuna kitu tumeona assembly yetu ya Meru imeweza kusimama nayo kusimama mjadala ya kutangazia wana youth ama wamama ama kitu ingine. Since mimi ningetaka seneti iulize swali ya leo, MCA mwenye anakuja kuleta hiyo mswada, motion gani ameweza kuleta kwa assembly yetu ya Meru about ya mambo ya youth, about ya Meru County yetu, as long as kitu yenye wanaona walete pale neno ianzie. Hakuna vigogo tumeweza kuona wakienda maandamano wakisema governor must go. Mwananchi wa kawaida ndiye anajitokeza akisema na akiomba rais wetu mkuu kwamba gavana wetu ni mfanyi kazi na ile ni siasa imeletwa mahali pale. Juu tumeona viongozi wengi, even some of the governors na hata some of the senators wakisema mambo yenye iko pale ni mambo ni political. Kwa hivyo kama ni siasa, siasa iwachiwe siasa, gavana wetu akuje afanye kazi na wananchi waweze kusaidika. Ombi langu kwa seneti siku ya leo niweze kusikiza pande zote mbili, at least haki iweze kutendeka na gavana wetu apewe haki. Juu tumeona hapa ni viongozi wako na self interest zao hapa Meru. Juu kama sasa ukija kuona tunashukuru Rigathi Gachagua time yenye alikuwa ameita wa deputy governor aliweza kuadmitiwa pale hospitali. Swali letu ni kwa nini serikali kuu ama viongozi wetu hawakuweza kumuita mara nyingine? Hiyo ndio swali yetu. Tumeona jana wa deputy president ameweza kuita kaunti ya Kiambu na wakaweza kuketi chini. Hapa Meru hatujaiona hata wakiandaa hata mkutano hata kubwa, tuone ni viongozi gani hata attend hiyo mkutano. Kwa hivyo reti yetu ya Meru tungeomba sana viongozi, hii mambo yote inaletwa hapo Senate iweze kutupiliwa mbali. Rais wetu uangalie Meru County, sisi ndio tulikupigia kura tukiwa wananchi wa kawaida.